Habari za wakati huu vipenzi vyangu, natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye chaneli yetu pendwa ya TZ Fashion TV. Nasikitika sana kuona kwamba watu wengi vazi la kuachia bega moja au gauni la kuachia bega moja ni gauni ambalo watu wengi wanasema kwamba ni gauni la kihuni. Yaani unakuta mtu anakuambia jamani, wewe kwa nini unavaa nguo za kihuni? Huwezi kuvaa nguo za kujistiri, lakini unavaa nguo za kuachia bega moja. Na tafsiri yake inasema kwamba gauni hili mara nyingi ya watu wanasema kwamba sio rasmi, sio utamaduni, ni vazi la kisasa. Lakini kuna vitu ambavyo watu wengi huwa hawajui. Kwanza kabisa, aina hii ya gauni mara nyingi huvaliwa katika sehemu za sherehe. Katika harusi unaweza kuvaa aina hii ya gauni, katika sherehe mbalimbali, katika wedding, au unaweza kuvaa aina hii katika birthday ya gauni. Inakuwa ni mtindo wa kipekee sana. Na vazi hili ni vazi moja ambalo ni maarufu sana katika kuvaa, lina ufahari wake. Yaani unapokuwa unavaa aina hii ya nguo unaonekana ni vazi la kifahari sana, kwa sababu sio watu wengi ambao wanavaa aina hii ya vazi. Lakini pia linapendezesha sana vazi hili ukilivaa katika red carpet. Unapita katika red carpet pale au green carpet, unavaa aina hii ya mtindo, unakuwa unapendeza sana, kwa sababu mtindo huu sio watu wengi ambao wanauvaa, na mtindo huu ni mtindo wa kipekee sana. Na unapokuwa unavaa wewe unaonekana ni mtindo kama mtu ambaye ni mtu ambaye una nyota tano. Unapokuwa unavaa aina hii ya gauni hili, unaonekana ni mtu wa nyota tano, ni mtu wa hadhi yake, yani ni mtu ambaye una hadhi fulani, hata kama hauna mia mfukoni, lakini unaonekana ni mtu ambaye wa kifahari, unaonekana ni mtu ambaye unajimudu, au tunaweza tukasema unajiweza kiasi fulani kutokana tu na mtindo wake wa nguo, au unaweza pia ukatupia na baadhi ya vitu na ukapendeza. Na siku ya leo nataka nikupe sababu kuu tano kwa nini watu wanasema vazi hili sio la utamaduni, ni vazi la kisasa. Hapa kwanza tutaanza kuzungumzia kuhusiana na mvuto wake. Gauni hili lina mvuto gani? Lakini pia tutaweza kuzungumzia kuhusiana na mtindo wa kipekee. Hii gauni hili ni mtindo wa kipekee na tutaweza kuzungumzia siku ya leo. Lakini pia tutaweza kuzungumzia kuhusiana na swala zima la idadi. Watu gani wanavaa, ni idadi gani ya watu ambao wanavaa aina hii ya gauni, tutaweza kuizungumzia siku ya leo. Kwa majina naitwa Madam T, ni mwanzilishi wa TZ Fashion, lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design, kudesign mishono ya aina mbalimbali, lakini pia kutoa elimu ya kuhusiana na mitindo. Kwa hiyo kama ndio mara yako ya kwanza kuangalia video hii, naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe yako chini ya hii video ili usipite na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tuna upload video za mishono mizuri kila siku inapotoka, basi na sisi tunaweka elimu hapa ya kuhusiana na swala zima la mitindo mizuri. Lakini pia unapata bahati ya kuweza kujua mishono mipya ambayo inayotoka. Na kama nilivyowaambia ni hapo awali, niliwaambia ni kwamba tutaweza kuzungumza sababu kuu kwa nini watu wanasema vazi hili sio vazi la kiutamaduni. Tukizungumzia kitu cha kwanza, tukiangalia mvuto wake. Aina hii ya mvuto ni mvuto ambao watu wengi wanasema sio mvuto rasmi, naweza nikasema au sio mvuto wa kiutamaduni, ni mvuto wa kisasa. Na ni kweli aina hii ya gauni ni mvuto wa kisasa ambao unaonekana kwa sababu dunia inaenda kwa kasi na mambo yanabadilika, na sio kila siku ya Mungu mtu aweze kuvaa aina moja ya gauni, unatakiwa kuwa unabadilika badilika. Lakini pia aina hii ya mtindo huu wa vazi hili la kuachia bega moja unakuwa na aina mbalimbali za mitindo. Yaani unakuta mwingine anapasua, mwingine unamkuta amevaa bega moja la ametia nakshi nakshi. Ni kutokana tu na ule ubunifu wa hilo vazi ambalo unalivaa, kwa sababu ni vazi la kipekee. Mimi naweza nikasema kwamba ni vazi ambalo ni la kipekee sana. Ni sio watu wote kuvaa aina hii ya vazi, lakini vazi hili linavaliwa na watu wachache sana ambalo wanavaa. Wengi wanakuambia vazi hili bwana ni vazi la kihuni, lakini jamani, kusema kweli unapokuwa katika sherehe Weza kuvaa aina hii ya vazi ya kuachia bega moja, aisee utakuja kunishukuru baadaye. Vazi hili ni moja ya vazi zuri sana, linapendeza. Yaani kwanza unakuwa una mvuto, hadhi ya mtu wa nyota 5. Okay, tumeshamaliza hapo tayari. Tunataka tuende katika sehemu yetu ya pili ambayo nilikwambia kwamba ni mitindo ya kipekee. Ni kweli aina hii ya mtindo ni mtindo wa kipekee ambao kutokana na mtindo wake ule wa kushusha bega moja, bega moja linakuwa limeshuka au unakuta bega moja linakuwa limeingia ndani kama mfano wa kanga za kishingo shingo tulizokuwa tunavaa zamani. Kwa hiyo hii ndio maana nakwambia huu ni mtindo wa kipekee. Lakini pia mtindo huu wa mishono hii ya kuachia bega moja ni mtindo kuwa maarufu. Yaani mtindo huu unapokuwa unavaa unaonekana ni maarufu kwa watu wengi, watu wanalijua, lakini sasa ile kwenda kwenye kuvaa ndio inakuwa ni changamoto, tunaweza tukasema kwamba ilikuwa ni shida. Nataka sasa hapa nataka tuangalie sehemu yetu ya mwisho ambayo tunazungumza kuhusiana na idadi ya watu. Watu gani wanavaa aina hizi za nguo au ni idadi gani ya watu ambao wanavaa aina hizi za nguo za mitindo hii hapa. Kwanza kabisa inatathmini kwamba idadi ya vazi hili au mtindo wa vazi hili linavaliwa sana kuanzia kwa watoto wachanga mpaka wakubwa pamoja na vijana. Nikizungumza hivyo namaanishaje? Tunaona katika mtoto atapofikisha mwaka mmoja ni baby girl, unamkuta anavalishwa gauni lake la kumwaga, mkono mmoja ameachia, wengine wanafunga kilemba kichwani. Ule ni mtindo wa kipekee, ndio maana nikakwambia huu ni mtindo wa kipekee, umeona? Lakini pia vazi hili naweza nikasema kwamba vazi hili wanavaa mpaka wakubwa pamoja na vijana. Japokuwa wazee wanakuambia bwana, hilo vazi ni vazi la kihuni, lakini aisee jamani, hili vazi ni zuri, ni vazi lani, ni maarufu sana, unavaa na unapendeza kwa sababu mtu anataka kubadilika, umeona? Kwa hiyo unapokuwa unabadilika, unapokuwa unavaa vizuri, basi unakuwa unapendeza. Japokuwa wazee wengi wanakuambia jamani, hili vazi sio vazi la utamaduni, ni vazi la kisasa. Kwa nini tunavaa mavazi ya kisasa? Tunataka turudishe katika utamaduni. Lakini jamani, utandawazi unakuwa mkubwa, vitu vinakuwa vya kasi sana, na watu wanatakiwa kubadilika kwenda na mambo yanavyozidi kwenda. Sio kila siku tunaishia kuangalia tu kwa watu, kila siku tunaona wenzetu wanazidi kuendelea katika mitindo, lakini sisi tumebaki pale pale. Hapana, tunatakiwa kubadilika. Bila shaka katika video hii utakuwa umeelewa swala zima la magauni ya kuachia bega moja, na utakuwa umeelewa vizuri katika somo hili ambalo nimeweza kukupa siku ya leo. Na kama chochote unataka kujua kuhusiana na swala zima la mitindo, au kuna swali lolote unataka kuuliza kuhusiana na kuachia bega moja au somo ambalo nimelitoa leo, unaweza ukatuandikia komenti yako hapo kutuambia chochote ambacho unataka TZ Fashion tufanye. Lakini pia kama unataka kupata elimu zaidi kuhusiana na mitindo, hakikisha tu unaweka komenti yako hapo chini ili nijue kabisa watu wangu wanataka vitu vya aina gani. Asanteni sana kwa kuwa pamoja.